Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake aliyetujalia tukakutana tena kama ilivyokuwa kawaida yetu siku ya leo. Kwa bahati leo Sheikh Saidi amepata dharura, kwa hiyo hatutakuwa naye. Tutazitumia kipindi chetu hiki cha nusu saa au dakika 20 kwa ajili ya kukumbushana, na kama ilivyo tulikuwa tuko kwenye juzuu ya 19 na leo tutakuwa tunazokea aya ya 56 ya Suratu Al-Furqani, ikiwa ni sehemu ya juzuu hii ya 19. Kwa hiyo tunaendelea katika aya ya 56 ya Suratu Al-Furqan, ikiwa ni sehemu ya kukumbushana kwetu katika muda huu, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye hivyo. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama arsalnaka, na wala hatukukupeleka wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwao hao watu unaowalingania, ila isipokuwa kazi tuliyokutuma kwao, mubashiran, kutoa bishara njema kwa wale watakaofanya sawasawa, kwa kuwatangazia yale mazuri watakayokutana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadhira, lakini pia ni mwonyaji, kutoa maonyo kwa wale ambao watakaokuwa wanaenda kinyume na maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo katika aya mbalimbali Allah anavyotuambia katika sura mbalimbali. Suratul Kahfi anasema qayyiman liyundhira ba'san shadida min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana, kwamba hii Qur'ani ni kitabu kilichokuwa madhubuti imara kilichonyoka kwa ajili ya kuwaonya wale ambao, kuwaonya watu ba'san shadid, na nguvu zilizokuwa kubwa kabisa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hali ya namna hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anatueleza wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, wala hatukukupeleka wewe isipokuwa tumekupeleka kazi yako kuwaelekeze yale yanayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwabashiria mazuri, kuwabashiria mwisho mwema na mafikio yaliyokuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watakaokuwa wamefuata maelekezo unayowaelekeza. Lakini pile wanadhira, kuwapa maonyo, kuwapa maangalizo kwa wale ambao watakaokuwa wakaidi juu ya maelekezo ambayo unayowapa. Kul, sema, ma as'alukum alayhi min ajri, mimi siwaombi malipo ya aina yoyote, siwataki ujira wa aina yoyote mnilipe kwa kazi hii. Kul, sema, ma as'alukum alayhi min ajrin, mimi siwadai ujira wa aina yoyote katika kazi yangu hii, kazi ya kuwafikishia dini, kazi ya kuwafikishia dawa, kazi ya kuwafikishia yale yanayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam si mwenye kudai ujira wa aina yoyote, illa man shaa, ila yule atakayetaka, an yattakhidha ila rabbihi sabila, kutengeneza njia, kufanya njia, kujitolea katika njia ya kheri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutaka fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na atoe kusaidia Uislamu, sio kwa ajili ya kunilipa mimi, yani kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kusema basi tunakulipa wewe kwa kazi hii unayofanya. Anayetaka atoe kwa ajili ya kuendeleza Uislamu, anayetaka atoe ikiwa kwa ajili ya kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kujenga msikiti, ikiwa kusaidia mayatima, ikiwa kusaidia maskini, ikiwa ala kulli hali, kwa namna yote atakayotoa kwa ajili ya kutaka kuiendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweka mustawa bora baina ya wanajamii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, watawakkal, nategemea, ala alhayy, kwa yule aliye hai, aliye hai, alladhi, ambaye kwamba la yamutu, aliyekuwa hana sifa ya kufa. Huyo ndo akumtegemea, simtegemee yule ambaye anaweza akatoweka muda wote ule. Mtegemee ala alhayy, yule aliyekuwa na uhai wa kudumu, alladhi, ambaye kwamba la yamutu, hana sifa ya kufa katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala almuhyi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu, siku zote yuko hai na milele na milele, hana sifa, hakuna sifa au hakuna tukio kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakufa. Wasabihi bihamdihi, na msabihi Allah subhanahu wa ta'ala, mtakasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake, mtakasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake zilizokuwa za sawa sawa. Kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala maana yake yale ambayo mapungufu ambayo watu wanayomtangazia, basi muepushie kwa kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake sahihi alizonazo. Wakafaa bihi, na inatosha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, bidhunubi ibadihi, juu ya makosa ya waja wake, khabira, kuwa na habari nayo. Makosa yote ambayo sisi tunayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anayajua, hakuna ambalo linalompita, hakuna lolote lile ambalo mtu atakalosema isipokuwa linarekodiwa hapo hapo. Illa ladaihi raqibun atidun, hakuna yote mtu atakayefanya jambo lolote isipokuwa jambo hilo litakuwa linarekodiwa na kuhifadhiwa hapo hapo. Kwa hiyo katika hali ya namna yote ile tunatakiwa tutambue kwamba kila tunachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala ana habari nacho, anakitambua hata ukakifanya katika chini ya tabaka la ardhi kule. Alladhi, Mungu ambaye kwamba khalaqa samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vile vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, vyote ameviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ameviumba hivyo fi sittati ayami, ndani ya siku sita. Katika sura Fussilat Allah subhanahu wa ta'ala amepambanua namna ya hizi siku sita, sema kwamba alitandika ardhi kwa siku mbili, akaitengeneza vilivyopo baina ya mbingu na ardhi kwa siku mbili, na pia akaitengeneza mbingu na kuikunjua na kuinua juu kwa siku mbili. Kwa hiyo ala kulli hali Allah subhanahu wa ta'ala ameumba na kuumba kwa siku sita. Si kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angeshindwa kuumba kwa siku moja, ameumba kwa siku sita kuonesha kwamba unaweza ukakifanya kitu kwa hatua na kikawa kwa namna kilivyokuwa bora zaidi, si kwamba yeye ameshindwa kuumba kwa siku moja, kwa sababu uumbaji wake hahitaji kukusanya material wala kukusanya wafanyakazi wala kulipa. Yeye uumbaji wake, innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Taratibu wake Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kufanya jambo lake lolote, basi ni swala tu la yeye kusema kun, jambo hili liwe, fayakunu, na jambo hilo litakuwa bila tatizo lolote lile. Hapahitajiki fundi wala nyenzo yoyote ya kuingia katika kufanya jambo hilo. Wa idha qila thumma stawa ala al-arsh, kisha akastawi katika arshi yake, bima yaliku, kwa namna ile ambayo kuna kwenda naye Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika arshi yake kwa namna ile ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala inayoendana na sifa yake na vile yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyo kwa mujibu wa istiwai yake. Fasal bihi khabira, basi uliza juu ya jambo hilo. Nachuona anaisema khabira, aliyekuwa mjuzi mwingi wa habari ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usipatake maelezo haya kwa yeyote mwingine asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani, na wakiambiwa wasiokuwa, wakiambiwa Makuraishi na watu wengine wakiambiwa sujudu lirrahmani, msujudieni Allah subhanahu wa ta'ala mwenye sifa ya rehema, mwingi wa rehema. Wao kalu, wanasema wama rrahmanu, na ni nani huyo mwenye mwingi wa rehema? Kwa ukaidi tu, kwa jeuri tu wanayasema hayo, sio kwamba hawatambui kwamba yupo mwingi wa rehema wanatambua na wakijua, lakini kwa jeuri na inadi ndio wanajidai kuleta majibu ya namna hiyo. Wa marrahman, nani huyo Arrahman? Allah subhanahu wa ta'ala sema, anatuelezea namna wao hawa walivyo na tabia zao. Wa idha qila lahum usjudu lirrahman, wakiambiwa sujudieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mwingi wa rehma, qalu, tabia zao wao ni kusema wama rrahman, ni nani huyo mwingi wa rehma? Ana sujudu lima taamuruna, je, tumsujudie yule ambaye unaituamrisha wewe? Basi kwa kuambia hivyo, zadahum nufura, ikawazidishia wao jeuri na kukimbia, kuikimbia haki, wakawa jeuri kabisa na kuikimbia haki, hawako tayari. Yani badala ya kuifuata kwa kuambia hivyo, ndio ikawazidishia kibri kilichowafanya wazidi kuikimbia na kukaa mbali na haki. Tabia za wanadamu. Adamu unaweza ukamwambia, unamkumbushia jambo la khairi kwa maslahi yake yeye mwenyewe, lakini kwa kumwambia vile pengine yeye ndo akazidisha jeuri, akazidisha inadi. Unamwambia jambo hili liache kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akaona jeuri, badala ya kutekeleza au badala ya kufanyia kazi kile ambacho ulichomwambia, wao wakazidisha kufanya jeuri na wakajitoa kabisa katika twaa. Baada ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ukubwa wake, namna ambavyo ili tuweze kutambua katika viumbe vyake alivyovitengeneza. Yatabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja, ametukuka kwa utukufu, ana sifa za utukufu, ana sifa za juu kabisa. Alladhi, yule ambaye kwamba jaala fi samai buruja, ameweka katika mbingu, ameweka nyota tunazoziona na zile ambazo hatuzioni, tunazoziona kwa kadiri ambavyo ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala ndo ameziweka. Wajaala fiha siraja, na akaweka katika mbingu hizo akaweka taa, na hapa makusudio akaweka jua lenye kung'arisha mbinguni na ardhini. Wa qamara munira, na akaweka mwezi wenye kutoa nuru, akaweka mwezi wenye kutoa nuru, wenye kutoa mwanga, ukatufikia sisi tukaona kwa mwanga ule ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka kwa mwezi, jua likiwa kama ndiyo chanzo cha mwanga huo wa mwezi na kila kile ambacho kinachoonekana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka kwa kuyafanya hayo. Fikiria umbali kiasi gani jua lilipo kutoka kule liliko, mamilioni kadhaa ya miles kutoka jua lilipo mpaka kutufikia hapa duniani, lakini linatufikia kwa ukali wake, lakini pia na mwanga wake tukaweza tukaona na tukaweza kufanya yale ambayo tunayotaka kuyafanya. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye kwamba huyo Allah subhanahu wa ta'ala aliweka taa katika mbingu, aliweka nyota mbinguni. Alladhi, ndiye ambaye kwamba jaala al-laila wan-nahara khilfa, ameufanya mchana na usiku ni venye kupishana. Jaala al-laila wan-nahara, amefanya usiku na mchana na venye kupishana. Ukiingia usiku mchana unatoweka, ukiingia mchana usiku unatoweka. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayeendesha, wala hakuna mjanja yoyote wala mtaalamu yoyote wa kuweza kucontrol na akaamua kufanya mabadiliko. Yeye akasema kwamba basi mchana huu na usiku vikutane kwa wakati mmoja, au yeye kwa mekanizmu zake au kwa namna ya teknolojia yake, kwa kuadvance akaamua labda usiku uingie mchana kwa masaa mangapi au mchana, bali Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ameuweka mchana na usiku vyenye kupishana, na akitaka yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fi laili. Vipindi vya mchana kuna wakati anaviingiza usiku na vipindi vya usiku anaviingiza mchana, na wakati saa 12 asubuhi kuna kuwa bado ni usiku, ni usiku haswa. Leo hii saa 12 jua limeshatoka, kama tunavyoswali swala ya asubuhi saa 11 kamili tunaswali. Allah subhanahu wa ta'ala ameuingiza mchana katika usiku, wala hakuna ambaye atakayetaka bwana sitaka tuendelee kulala bwana, itakuwaje bwana? Lakini ikishafika saa 11 kumeshapambazuka kabisa kabisa, kumeshakuwa kweupe. Haya anayafanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala, usiku na mchana unapishana. Hayo liman arada an yadhakkara, kwa yule anayetaka kukumbushika, kutambua yupo mwendeshaji, yupo msimamizi, yupo anayepeleka hii dunia katika mazingira hayo. Anayetaka kukumbushika atakumbushika, au arada shukura, au atakayetaka kuwa mtiifu, kufanya utiifu, kufanya twaa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia hapo tu inakutosha utambue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile tu dunia inavyozunguka ikapishana usiku na mchana, ukatokea usiku na mchana kwa vipindi ambavyo visivyokutana, hii inakuonesha na kutambua kwamba yupo mwendeshaji, kwa sababu hakuna ambaye ana control hivi, bali yudabbiru al-amra, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwendeshaji wa mambo. Kwa hiyo kama ndio mwendeshaji wa mambo, basi amefanya usiku na mchana vikawa vyenye kupishana. Sasa mwenye kutafakari, mwenye kuzingatia atayaona hayo na ataweza kuelewa na kutambua ukubwa na nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kutambua basi atakuwa mtiifu kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tutazisoma aya kama mbili tatu katika hizi zinazofuata. Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa za waja wema. Hizi ni sifa za waja wema, zimetajwa kuanzia katika aya hii ya 63 mpaka mwisho wa sura hii na hatima yake. Leo tutazisoma katika hizi sifa, tutazisoma mpaka aya ya 67, Allah subhanahu wa ta'ala akituafikisha, ili tuweze tujipambe nazo, na zingine tutakuja kumalizia insha Allah wiki ijayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ibadur rahmani, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, arrahmani, mwingi wa rehma, alladhina, wale ambao kwamba yamshuna ala al-ardi hauna, wanaotembea katika hii dunia, wanaotembea katika hii ardhi haunan, kwa uangalifu, kwa umakini. Na kutembea kwao wanatembea kwa umakini, kwa tahadhari za hali ya juu. Na wanavyotembea wanatembea kama fawqa al-ardi shauki, kama yule anayetembea kwenye ardhi yenye miba. Yahdhari ma yara, anakuwa na tahadhari na kila anachokiona, sio kila anachokiona na kuparamia, hata kukiangalia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, macho, masikio, moyo na kila kiumbe, vyote hivi vitaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anavyotembea kama fauka ardhi shauki, kama anavyotembea mtu katika ardhi yenye miba, yahdhar ma yara, anakuwa na tahadhari kila anachokiona, sio anakivamia vamia tu na kukichukua na kukiona kinafaa, anakuwa na tahadhari ya hali ya juu kabisa. Basi yamshuna ala ardhi hauna wa idha khatabahumul jahiluna, na wakishambuliwa na majahili, wakishambuliwa na watu wasiowajua, wakishambuliwa na watu waovyo, qalu salama, majibu yao wao ni ya salama. Huwezi kumjibu safihi, mtu anakushambulia, anakutukana, anafanya hivi, basi wewe ukaanza kumshambulia kwa ovyo au kumjibu kwa ovyo. Si kwamba huwezi kumjibu kwa ovyo, lakini imani yako inakuzuia wewe kumjibu mbovu, kwa sababu ya imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupamba nayo. Lakini pia katika jumla ya sifa zao, walladhina yabituna lirabbihim, wanaopitisha usiku kwa kukesha kwa ajili ya Mola wao, sujadan, wanasimama wanaswali wakiwa wamesujudi, wa qiyama, na wamesimama kufanya ibada mbalimbali, ikiwa kuswali, ikiwa kusoma Qur'ani, ikiwa kuleta dhikri na mengine ambayo wanayoyafanya usiku. Haupiti hivi hivi, hawaupitishi usiku kwa kulala. Lazima ipatikane muda kidogo mtu amke apate rakaa mbili, japo rakaa mbili, lirabbihim, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia walladhina, na katika jumla sifa za watu wema ni wale ambao kwamba yakuluna, wanasema rabbana, ye Mola wetu, siku zote kumuomba Allah, sirifu anna adhaba jahannam, tuondolee sisi adhabu ya moto wa jahannam, inna adhabaha kana gharaba, sababu adhabu yake imekuwa ni yenye kugharimu, inakayemkuta ina mgharimu inayoweza kumsababishia maafa makubwa kabisa. Kwa hiyo tunakuomba ewe Allah subhanahu wa ta'ala utuondolee adhabu hii sisi isitufike. Innaha saati mustaqarran, hakika katika moto huo ubaya ulioje wa mafikio wa mukama na makazi ya kukaa katika maeneo haya. Kwa hiyo waja siku zote wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awalinde na adhabu ya moto, kama alivyotufundisha Mtume salama, hata kila baada ya swala Kila kwenye swala tukisema tahiyatu, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, naudhu bihi min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nari. Tunajilinda na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atuepushie mbali. Lakini pia katika jumla ya sifa yao ambayo hii ndiyo tutasimamia hapa kwa leo, walladhina idha anfaqu, wanapotoa lam yusrifu, hawatoi kwa israfu, wala yakturu, wala hawatoi kwa kupunja, kwa kubana. Anapotoa kwa matumizi yawe ya nyumbani, yawe matumizi ya kumsaidia mtu, basi anampa kile kinachohitajika kwa mujibu wa nafasi yake. Wakana baina dhalika kawama, na wanakuwa kati kati na kati, kati ya kufanya israfu na kupunja, wanatoa kitu kwa mujibu wa mahitaji, kwa mujibu wa maslahi. Kwa hiyo aya inatufundisha namna ya matumizi, namna ya bajeti, kuibajeti, kubajeti uchumi, kuweza kuutumia kile unachokipata, kuweza kutoa katika kile unachokipata, sio unatoa toa ovyo. Innal mubadhirina ikhwana shayatin, watumiaji wa ovyo ni ndugu zake shaitani. Uislamu unatuelekeza kuweza kufanya mambo kwa utaratibu. Unakuwa na mapato na matumizi, kwa hiyo unaangalia namna gani, sio kila utatumia kwa kile unachokiona kwa sababu unazo pesa au kwa sababu unazo uko vizuri kiresource. Unatumia kwa mujibu wa mahitaji yanayohitajika. Hii ndiyo mafundisho au maelekezo haya ya aya inavyotuelekeza. Kwa leo tumeona tusimamie hapa ili tuweze kuja kuzimalizia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha wiki ijayo sifa zingine ambazo Allah anazieleza kwa zawaja wake ambazo tunatakiwa sisi, mimi na wewe na wengine, tuweze kujipamba katika sifa hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama kuna nyongeza yoyote. Naam. Na mashaka tunawasikiliza kama kuna lolote la ziada hapo.
Silence means acceptance.
Basi alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba atie taufiki atuwezeshe kujipamba na sifa njema na mengine, na tuweze kuyafanyia kazi yale tunayokumbushana mawili matatu.
Amen.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin.